Moja kati ya ishu ambayo jana rais wa klabu ya Yanga aliweza kuongea katika kipindi kimoja ambacho kinaitwa Jana na Leo cha Wasafi FM ni pamoja na ishu ya Haji Manara kuto kuonekana sana katika upande wa usemaji. Na of course niko hapa na taarifa ambayo ni nzito kweli kweli ambayo amezungumza rais wa klabu ya Yanga. Kipi ambacho kimejiri nitakujuza A to Z. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Karibu sana kusabae, karibu popote ulipo duniani. Endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kwa comment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Of course niko hapa na taarifa ambayo ni nzito kweli kweli, ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imeweza kuchukuliwa be serious kweli kweli. Kila mtu ameweza kuzungumza kwa uga wake wa kimichezo. Mimi naitwa Presenter Rich once again. E bana, taarifa ambayo imezidi sana kutrend na kushika habari na kushika hatamu katika taarifa kubwa kweli kweli ni pamoja na taarifa ya Haji Manara. Ni taarifa ambayo imekuwa na mzuka wa kiasi chake ambapo kila mtu amezungumza. Sasa moja ya taarifa ambayo imetrend ni pamoja na rais wa Yanga jana alivyokuwa anafanya interview, aliweza kuulizwa swala zima la Haji Manara wamekuwa hawamuoni akiongelea ama akiisemea klabu ya Yanga. Tunafahamu kabisa Haji Manara yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana katika upande wa usemaji. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Pia cha kuendelea kushangaza, alivyoulizwa swali hilo bwana rais wa Yanga yeye aliweza kusema kwamba Haji Manara anamtafutia kitengo katika Yanga Africans. Tunafahamu kabisa katika upande wa Yanga Africans, afisa habari wa Yanga ndio pia ni msemaji yeye mwenyewe. Hapa anamzungumzia Ali Shabani Kamwe, yeye anafaa katika nafasi hiyo, lakini pia wameamua mtafutie kwa sababu toka Haji Manara ameweza kufungiwa, aliweza kumtafuta Ali Shabani Kamwe miaka miwili yote iliyopita, na mpaka sasa hivi anaendelea kuitumia klabu hiyo akiwa kama msemaji wa klabu Yanga Haji Amini Ali Shabani Kamwe. Sasa gumzo zaidi ni mara baada ya kusikia kusema kwamba Haji Manara wanamtafutia kitengo pale. Sasa kuna taarifa ambazo zimezuka nyuma, walisema kwamba Yanga wanaweza kutoa taarifa muda wote saa yote kwamba kitengo kipi ambacho watampa Haji Manara ama Ali Shabani Kamwe. Lakini pia kwa taarifa ambazo zimekuwa sahihi kwa watu watoaji wa taarifa hiyo wamesema kwamba Ali Kamwe anaweza kubaki katika nafasi yake ya usemaji na uafisa habari, lakini pia Haji Manara anaweza kumtafutia nafasi yoyote katika klabu ya Young Africans. So ni taarifa ambayo imezuka kweli kweli. Sasa mara baada taarifa hiyo kuongelewa na mwenyewe rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, mimi kama nipite katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara nione kipi ambacho amekiongea ama ameelect kipi ambacho amezungumza pengine ya mo na kuweza kujibu majibizano ya kile ambacho amekizungumza rais wa klabu ya Yanga, nikimzungumzia Engineer Hersi Said. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara wenye followers milioni 5, yeye bwana aliweza ukiangalia ameendelea kuandika Young Africans Sports Club Spoken Man. Tunafahamu kabisa ni ambassador wa kampuni ya GSM Group, lakini pia ambassador wa kampuni ya Azam Media, lakini pia ambassador wa kampuni ya Bakhresa GRP, lakini pia ambassador wa kampuni ya K4 Security, lakini pia na Saint Ocean, bila kusahau Asas na Parmach na Jubilee. Also ana makampuni 1 2 3 4 5 6 7 8 ambayo anafanyia nayo kazi. So of course bado anaona kabisa Haji Manara anaamini kwamba yeye ni spoken ama ni mwongeaji katika klabu ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya kuyazungumza rais wa klabu ya Yanga Haji Manara aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti kama kushukuru kile ambacho amekizungumza rais wa klabu hiyo Yanga Africans, namzungumzia Engineer Hersi Said. Sasa moja kati ya taarifa nzito kweli kweli, mara baada ya kuposti hicho kitu watu wameweza kutuma comment katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara. Huyu bwana anajiita Lane underscore Dere amesema Engineer Hersi Said anafanya interview, mbona uposti anachoongea? Umeona bana. Lina amesema nadhani engineer umemsikia vyema, baada ya baba tunaomba muache kijana afanye kazi, wewe unatafutiwa pa kuwekwa. Akatuma moja kucheka akasema limao. Umeona bana. Mwingine amesema punguza mapenzi kaka. Sasa hizo ni comment za wadau. Of course mwingine anaitwa Santo amesema nipo namsikiliza engineer hapa, kuhusu uhalali wa usemaji wako Young Africans. Lakini pia kwa kumalizia comment hapa, Simba Taifa amesema kwa kweli nimesikitika sana kusikia wewe ni mchome wewe ni mchome wote, wewe na wewe ni mchome wote mko sawa. Yes, Yanga Yanga yani ni watu wa kawaida kabisa. Engineer ampendi huyu Skopo, huyu Sope anampenda sana Kamwe kwa sababu ya akili kubwa aliyo nayo. Mambo yale ya kumgombanisha ya kugombana kipumbavu kuhusu nyuma mwiko na Msimbazi yameshapitwa na wakati. Angalia press ya Kamwe na Ahmed Ally, ila huyu asingeweza angelizua jambo. Thank you. Nyuma kuna mwiko hata kama hamna akili hapo, mmetumia hizo hizo kidogo mlizo nazo. So mara baada ya kuzungumza hichi kitu sasa, naye Ali Shabani Kamwe aliweza kupost picha yake tu ya kama amevaa vizuri, lakini pia watu walireact kusema kwamba ni kama ameweza kutuma kijembe kwa Haji Manara. Sasa comment ya kwake ya upande wa Ali Shabani Kamwe amesema Win Nukta David amesema semaji baada ya kuhakikishiwa usalama wa nafasi yake. Of course hizo ni comments. Yusufu amesema msemaji ambaye akilala usingizi unamjia fofofo sio yule mjenga timu. Barabara semaji la taifa tuna comment. Ali Shabani kama semaji la Caf. Juma Lokolo amesema semaji OG. Of course Van Gwe amesema Kamwe semaji la Caf kapendeza kinoma, likes zake hapa. Watu wamemtakia kweli kweli. Semaji tunaye na tunatamba naye. Sasa watu wameonekana kabisa kufurahisha na kile ambacho engineer alichokifanya, na siku ya jana aliweza kufunguka, na hii ni mara baada ya taarifa kuzuka kwamba juu ya Haji Manara kuachia ngazi, na leo ameamua afunguke engineer Hersi Said, lakini pia Haji Manara ni kama amemjibu na kutuma emoji ya kushukuru mara baada ya kuzungumza kile ambacho kimezungumzwa katika mitandao ya kijamii na kufanya interview na jana na Wasafi FM mara baada ya Oscar mzee wa Kaliwa kumuuliza hilo swali juu ya usemaji wa Haji Sunday Manara. So ni taarifa ambayo kila mtu amezungumza kwa namna yake, na imekuwa ni taarifa ambayo kimsingi ni kwake inaweza ikawa ni bad news, lakini pia kwa watu inaweza ikawa ni good news mara baada ya Haji Manara, Amini Ally Kamwe kuacha katika nafasi yake. Mbele tu presenter Rich na mtazamo gani? Na cheka banda comment, pitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.